Hello guys, karibu tena. Hii ni Mshani Wellness na kwenye hii video tutajadili mchanganyiko wa karafuu na kitunguu saumu. Unapotumia karafuu na kitunguu saumu utegemee nini hasa? Kwanza kabisa tunapozungumzia karafuu na kitunguu saumu, pengine mchanganyiko huu ndio unatengeneza the best natural antibiotics kuliko antibiotic nyingine yoyote unaoifahamu wewe. Kwa sababu clove ina hii eugenol, ni one of the most powerful agent ambayo imeonyesha ufanisi mkubwa sana wa kuangamiza vimelea mbalimbali wa magonjwa, virus, fungus pamoja na bakteria. Lakini pia kwenye garlic tuna huyu king anaitwa allicin, bila kusahau pengine umeshawahi kusikia allicin. Allicin ni kemikali ambayo inatengenezwa kutoka kwenye garlic, ambapo alliin inachanganyikana na alliinase enzymes inatengeneza hichi kitu kinaitwa allicin. Kinachotengenezwa hapa ni one of the best natural antibiotics. Kwa hivyo imagine umechanganya eugenol, the best antibiotics, antimicrobial, and allicin, the another best antimicrobial, unatengeneza the strongest natural antimicrobial agent kutoka kwenye vitu viwili tu, karafuu na kitunguu saumu. Sasa unaitumia wapi? The main faida ama benefit ya hii combination ni kuboost immune system, kuimarisha kinga ya mwili. Kivipi? Kwa sababu kazi kubwa ya kinga ya mwili ni kupambana na foreign bodies, vitu vigeni vinavyoingia katika mwili wako, na inaweza ikawa ni kemikali ama ikawa ni vimelea wa magonjwa. Sasa tunapozungumzia clove na garlic inaimarisha mfumo wa kinga, tunazungumzia specifically ni uvamizi wa vimelea wa magonjwa kwa maana ya bakteria, virus pamoja na fungus. Kwa hiyo badala ya immune system kwenda kuact moja kwa moja kwenye hao vimelea, basi unapotumia karafuu na kitunguu saumu unaingiza mwilini hizi eugenol na allicin ambazo zina take over ile kazi ambayo inafanywa na immune system. Zinapambana kwa kiwango kikubwa na kwa ufanisi wa hali ya juu na hawa antimicrobial ama vimelea wa magonjwa, na kusaidia immune system yako kuendelea kuwa imara na kufanikisha shughuli nyingine ambazo hazihusishi kupambana na magonjwa, kwa sababu immune system ina kazi nyingi sana katika mwili wako. So unaandaa vipi huu mchanganyiko ili uweze kunufaika na hii faida kubwa ya hii combination ya hii karafuu na kitunguu saumu? Unachotakiwa kufanya ni kuchukua vipande vitatu hadi vinne vya karafuu, unachanganya na vipande vitano hadi sita vya kitunguu saumu. Then unachanganya pamoja, unaponda vizuri, unaloweka kwenye maji ya moto, maji ya vuguvugu, yasiyo ya moto sana, yanakuwa ni maji ya vuguvugu, na maji yanakuwa kidogo sana kiasi kwamba ukikoroga ule mchanganyo wako unakuwa ni kama paste, unakuwa ni mzito. Then unaacha kwa dakika kama 10 hadi 20 kuruhusu allicin kutengenezwa kwa kiwango kikubwa, sababu allicin inatengenezwa pale unapokiponda kitunguu saumu na kukiacha. Kwa hiyo unapokiacha muda mrefu ndivyo unatengeneza hii allicin, hii antibiotics of interest ama antimicrobial agent of interest ndani ya garlic. Kwa hiyo unavyoiacha ndivyo unavyoitengeneza kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo changanya pande tatu au nne za karafuu, vipande vitano au sita vya kitunguu saumu, then ponda pamoja, weka kwenye maji ya moto, acha kwa dakika 20. Baada ya hapo tengeneza juisi, kunywa. Kunywa mchanganyiko huu mara 2 hadi mara 3, na hasa kama unasumbuliwa na changamoto yoyote ya kiafya, labda kama una matatizo ya PID, una matatizo ya UTI, una matatizo ya chunusi, una matatizo ya kikohozi, unaweza ukatumia huu mchanganyiko hadi mara 5 kwa siku. Ni one of the best natural antibiotics. So hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.